Yes, good people, hii ndiyo video ya 7 kuhusu public speaking na nimezivunja vunja katika dakika 4 au 5, na hizi video zote 7 ukiziconnect vizuri, kuna vitu 7 ambavyo utajifunza kuhusu namna ya kuzungumza mbele za watu au ujuzi wa kuzungumza mbele za watu. Kwa hiyo nenda katafute video ya kwanza mpaka ya 6. Unaweza ukaitafuta kwenye Instagram au kwenye YouTube au unaweza ukaitafuta kwenye website www.roadtosuccess.or.tz. YouTube tunatumia Road to Success TZ. Unganisha hayo maneno Road to Success TZ. Hii ni video ya 7 ambayo sasa namalizia yale mambo 7, na kwenye kumalizia yale mambo 7 nitaongelea swala la pesa. Jamani, kuzungumza mbele za watu inaweza ikawa kipaji kwako, inaweza ikawa ujuzi kwako, inaweza ikawa taaluma kwako, lakini you can get paid. Unaweza ukalipwa kwa kuzungumza mbele za watu. Toka 2016, this is real life, kitu nachowaambia sio kwamba naigiza wala nini. Toka 2016, 90% nachokifanya na kinachoniweka mjini na familia yangu na marafiki zangu na wazazi wangu ni huu mdomo huu. This and this. Nafikiria, nazungumza, nafanya trainings, corporate trainings, nafanya consultation, nafanya event facilitation, moderation, team building, event organizing. Haya yote yako connected na public speaking au presentation skills. Sasa hata wewe chochote unachokifanya unaweza ukalipwa. Sasa kuna kozi ambayo nimeianzisha. Wewe ni mwalimu, unataka kujifunza namna ya kulipwa kama mzungumzaji pamoja na ualimu wako, basi utajiunga kwenye hiyo kozi alafu utajifunza na utaanza kulipwa. Wewe ni mwanasheria, wewe ni engineer, wewe ni accountant, wewe ni auditor, wewe ni veterinary sijui doctor, wewe ni orthopedic doctor, wewe ni nurse, wewe chochote unachokifanya kwenye taaluma yako hiyo hiyo, ukiweza kuconnect hicho unachokifanya na uwezo wa kuzungumza mbele za watu, you can get paid. Unaweza ukalipwa. Kama umeajiriwa sehemu, basi hii ifikirie kama kipato kingine. Na kumbuka kwamba kila mmoja anaweza akazungumza. Ni kwamba tu kuna vitu vichache unavikosa ili kuweza kulipwa, kuongeza thamani yako ili uweze kulipwa kama mwanasheria anayezungumza kuhusu sheria, au kama daktari anayezungumza kuhusu field yake, au kama nurse, au kama auditor au mwalimu. Jamani, usichukulie huu ujuzi wa kuzungumza mbele za watu. Kuna watu wanalipwa hela nyingi sana kwa sababu ya kuzungumza, na hawazungumzi tu, wanazungumza vizuri. Sasa hiyo kozi ambayo tumeandaa hapa Road to Success Initiative itakusaidia wewe na taaluma yako hiyo hiyo. Mimi sikutoi kwenye taaluma yako, siendi kukufanya uwe motivational speaker au inspirational speaker. Utabaki kuwa mwalimu, lakini utalipwa kupitia uwezo wako wa kuzungumza. Utabaki kuwa daktari, lakini nitakufundisha mbinu za kulipwa kama daktari ukienda kuzungumza na kundi la watu fulani. If you're ready for that, basi ingia kwenye website ya www.roadtosuccess.or.tz, tafuta sehemu ya kufanya booking au consultation, alafu tuwasiliane. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye Instagram, tafuta Rodrick Nabe, linki zipo, unaweza mawasiliano yapo pale, tuwasiliane and then we see how we can make it. And as always, mimi nawaambiaga kwamba mafanikio ni mchakato. Success is a process. Be blessed.